Chui kutoka mbuga WCB Rayvanny Boy ameamua kuzungumza la kwake kupitia ukurasa wa Instagram, ikiwa inaonekana kuwa ni moja ya dongo ambalo amelidedicate kwa mpinzani wake ambaye anafahamika kama Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, kupitia Insta story yake ameandika hivi: Young and talented BET Award winner, yani kwamba mtu mdogo lakini ana kipaji kikubwa sana, mshindi wa BET. Sasa fahamu tu kwamba Rayvanny alishawahi kushinda tuzo za BET Award, alishinda kwa mara moja, na hii imekuwa ni moja ya heshima kubwa zaidi ambayo ameendelea kuiweka katika mziki wake. The next post ambayo Rayvanny alipost aliandika hivi: you don't deserve shut the fuck up, yani kwamba hustahili, please, na kuomba unyamaze. Sasa ukiangalia tu maneno ambayo anakuwa akizungumza hapa moja kwa moja ni maneno ambayo anakuwa akimwambia mtu kwamba anyamaze na kwamba huyo mtu hastahili. Kwa mujibu wake ni kwamba huyo mtu hastahili tuzo hiyo ya BET, ama mtu huyo hastahili atakuwa nominated kwenye tuzo za BET. Kilichofuatia akaandika proud of you, akamtaga Diamond Platnumz for the BET nomination, yani kwamba hongera Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kuchaguliwa katika kipengele hicho cha BET. Ikiwa Diamond Platnumz yupo katika Best International Act ambako Diamond Platnumz anachuana na wanamuziki kama Burna Boy pamoja na Wizkid, wote wakiwa wanatokea Nigeria. Sasa kwa alichokizungumza hapa ni kama anampongeza Diamond, lakini vile ni kama kuna mtu ambaye anakuwa akimsema kwamba hastahili katika kuingia hata katika nomination ya hizi tuzo, ama hastahili kuwa mshindi wa hizi tuzo. Fahamu tu kwamba tangia hizi tuzo za BET kwanza na wanamuziki kutokea Tanzania kuwa nominated, wanamuziki wawili tu ndio ambao wameweza kushinda tuzo hizi, ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, wote wakiwa wanapitia kupitia record label ya WCB. Rayvanny aliweza kushinda muda kidogo, lakini ukija kuangalia kwa mwanamuziki Harmonize ambavyo vile kwa miaka nyuma hapa alikuwa nominated katika tuzo hizi za BET lakini hakuweza kushinda. Kwa hiyo kwa hapa ni kama Rayvanny amezungumza kama miongoni mwa watu ambao ameshawahi kushinda tuzo hizo za BET Award, lakini vile ni kama kumpongeza Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba yule ambaye alizungumza cha kwake Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba anyamaze kwa sababu yeye hastahili, ikiwa kama hajawahi hata kushinda tuzo hizo za BET Awards. Inaaminika zaidi ni ujumbe ambao Rayvanny kaudedicate kwa Harmonize, na hii ni baada ya Harmonize siku ya jana, baada ya kuona jina la Diamond limekuwa nominated katika kipengele cha Best International Act ambako anakuwa akichuana na wanamuziki wakubwa tu kupitia Nigeria. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize alisema kwamba BET, mimi nafahamu kwamba mnajali sana wakongwe wa muziki, basi naomba kwa 2022 mwanamuziki kama Juma Nature pamoja na H Baba muweze kuwafikiria. Sasa kwa tafsiri hii wengi walitafsiri kwamba huenda Harmonize aliona kama jina la Diamond Platnumz halikustahili kuwepo, na mwisho siku yeye akaona kama kuwafundisha BET kazi kwa kuambia kwamba kwa mwaka 2022, kwa sababu kwa mwaka 2021 tayari wameshatoa list na jina pekee ambalo limeingia ni jina la mwanamuziki Diamond Platnumz pekee yake kupitia Afrika Mashariki. Basi katika mwaka 2022 BET wawafikirie na wakongwe wa muziki ikiwemo Juma Nature pamoja na H Baba. Swala ambalo kiliangalia ni gumu sana of course, kwa sababu BET wanaangalia kazi za msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Juma Nature pamoja na H Baba wote ni wanamuziki ambao kwa sasa hivi hawasikiki kabisa, hamna kazi ambayo imefanya watu hata kuweza kuungania kwenye tuzo yoyote. Kwa hiyo alichokiandika Harmonize ni kama ilikuwa ni diss kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kumuona Diamond Platnumz amekuwa nominated katika hicho kipengele, jambo ambalo cha kwanza kilikuwa hakijapendezea, ikiwa watu wengi sana walionekana kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuweza tu kuingia katika nomination hiyo, jambo ambalo imekuwa ni ngumu sana kwa wanamuziki mbalimbali kuweza kuingia katika nomination kama hiyo. Sasa haikutakiwa zaidi kwa mwanamuziki kama Harmonize kuzungumza kile ambacho alikizungumza, kwa sababu kwa tafsiri ilikuwa inaonekana kama kuto kufurahishwa na Diamond Platnumz kuweza kuwa nominated na kuomba kwamba wengine ndio wanaowawe nominated katika namna nyingine, kuonekana kwamba Wakongo ndio wanaofanya vizuri, alafu kama Diamond Platnumz hakustahili kupewa nafasi hiyo na BET. Sasa imekuwa ni muda pakati ambako tumeona Rayvanny pamoja na Harmonize wamekuwa wakibadilishana sana kauli, watu wamekuwa kama kuna beef ambalo limekuwa likiendelea baina yao. Sasa Rayvanny vile amekuwa ni kama mtu ambaye anakuwa akimsaidia babake katika mziki, nazungumzia Diamond Platnumz akiwa kama mtoto WCB ambaye ameona babake amefanya jambo kubwa sana na la msingi, alafu limekuwa kama alizingatii hivi, ama kuna mtu anakuwa akimpondea, ameamua kuzungumza kwa badala yake, na ndio maana akaandika kauli zile kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba Rayvanny ni kama anamdiss Harmonize kwamba yeye hastahili kabisa kushinda tuzo za BET, ikiwa ni mtu ambaye alikuwa nominated lakini alishindwa hata kuweza kunyang'anyia na hicho tuzo na kuweza kuirudisha nyumbani. Lakini kwa Rayvanny pamoja na Diamond wote waliwahi kushindanishwa na mwisho siku wao ndio ambao waliweza kurudisha tuzo hiyo nyumbani hapa Tanzania. Tuzo za BET ni moja ya tuzo kubwa sana ulimwenguni, lakini of course vile ni tuzo ambazo kwa mwanamuziki wa bara la Afrika akizipata anakuwa akileta heshima kubwa zaidi, kwa sababu fahamu tu kwamba muziki wa Afrika bado haujakuwa kiasi hicho. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuweza kuwa acknowledged na watu ambao muziki wao tayari umeshaendelea ni moja ya mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hata kuona mwanamuziki anakuwa akiingia tu katika nomination kama hizi ni moja ya jambo zuri sana, na ndio maana hata kwa watu wengi sana ambao walizungumza positively, wengi walizungumza kwamba kama Diamond Platnumz hataweza kushinda tuzo hizi za BET, basi ni moja ya kitu ambacho cha kujivunia na sisi kumuona kama mshindi wetu kwa kuweza tu kuwa nominated katika vipengele hivyo. Ikiwa kuna wanamuziki wengi sana, lakini haijawahi kutokea kwamba kwa mwanamuziki kuwa nominated ukiachana na Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na mwanamuziki Harmonize. Kwa unaweza kuona ni ukubwa hawa wanamuziki ndio uliosababisha wote kuweza kuwa nominated, lakini moja kitu kubwa zaidi ni ukubwa wa Diamond Platnumz ama uhamasishaji wa Diamond Platnumz ambao mara nyingi unamfanyaga kuweza kuwa mshindi. Kwa hiyo katika hili bwana, hizi tuzo zimekuwa na upinzani mkubwa sana. Huenda tofauti ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz imekuwa ni kubwa sana kufikia kipindi ambacho Harmonize anakuwa atamani kuona mafanikio ya Diamond Platnumz, lakini ikija tofauti ya Rayvanny pamoja na Harmonize vile imekuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba Rayvanny sasa hivi ameamua kuweza kumuingilia yoyote yule ambaye atakuwa akimsema Diamond Platnumz, ama Rayvanny ameamua kununua ugomvi wote ambao utakuwa ukimuhusu mtu pamoja na mwanamuziki Harmonize, na hii ni baada ya michongo ambayo imetokea hapa kati. Isitoshe kwamba watu wawili huenda bifu lao likawa ni kubwa sana kwa sababu linahusisha mwanamke. Paula ndio ambaye anaonekana kuweza kusababisha vingi ambavyo vinakuwa vikiendelea kuonekana sasa hivi, kwamba huenda hata Harmonize kile ambacho anakuwa kikiandika likiandika kwa upendo tu, kwa kuzungumza kwamba anatamani BET kwa mwaka 2022 wawafikirie wakongwe wa kimziki. Of course ni jambo jema sana kwa sababu wakongwe wa kimziki wamefanya mziki kwa muda mrefu sana, lakini hawajawahi kutunukiwa zile tuzo za heshima. Kwa hiyo ikifikia kama BET ukiweza kutambua kile ambacho ni kilio kikubwa sana cha baadhi ya wanamuziki kutokea Tanzania kutamani wale wakongwe wa muziki vile waweze kurudishiwa thamani yao ya kimuziki kwa kuweza kuandaliwa tuzo zao maalum, basi huenda ingekuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo inawezekana Harmonize alikiandika kwa nia nzuri, lakini kwa mwanamuziki Harmonize kwake yeye akalichukulia vile vile kwa nia nzuri sana, lakini ukija kwa mwanamuziki Kwa hiyo huenda mwanamuziki Harmonize aliandika kwa nia nzuri sana, lakini kile ambacho alitafsiri Rayvanny kimekuwa tofauti. Ndio maana kwa upande wake akaja kuonekana kupanic na kuandika kile alichokiandika kupitia mitandao ya kijamii. Ukija kwa Diamond Platnumz ambaye ndo mlengwa, yeye hakujibu chochote wala hakuzungumza chochote baada ya kuona kile ambacho mwanamuziki Harmonize alikizungumza, ikiwa ni kama ni story ambayo kama alibadilisha kidogo. Yani of course kihali ya kawaida mtu yote ambaye angeona kile ambacho Harmonize amekizungumza angefikiri moja kwa moja ni kwamba ni mtu ambaye hajafurahia kumuona Diamond Platnumz kuweza kushinda ama kumuona Diamond Platnumz kuingia hata katika nomination ya tuzo hiyo ya BET, kwa sababu kwa hali iliyopo angezungumzia tu hata kumpongeza ama asingezungumza kabisa, lakini sio kwamba kuonesha kabisa kwamba BET kuna kitu ambacho wamekosea ambacho yeye anatamani kwa mwaka 2022 waweze kukisahihisha. Kulikuwa na nafasi ambayo Harmonize mwenyewe alishawahi kuipata ya kuweza kuwa nominated kwenye kipengele cha tuzo za BET, lakini hakuwahi kushinda. Lakini kwa muda wake vile watu walionekana kumsupport, watu waonekana kuto kuyazungumzia mabaya yote juu ya kwake, licha kwamba alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa katika hili ni kama Rayvanny mpaka kufikia kujibu ni kama ameona kabisa kuna heshima ambayo imepungua, ama huenda kuna ile namna tu ambayo Harmonize ilibidi akumbushwe kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa kwake kimziki, na yeye vile alishawahi kupata nafasi kama hii Diamond Platnumz, lakini haikuwahi kumsaidia chochote, kwamba Harmonize hakuweza kushinda katika tuzo hizo za BET. Kwa hiyo kwa mujibu wa Harmonize ni kwamba washindi tu wa tuzo za BET ndio ambao wanabidi kuweza kucomment, na kwa upande wake amempongeza sana Diamond Platnumz, ikiwa ni miongozo ya kitu kizuri sana kuweza kukionyesha. Ni mwanamuziki na lebo ya WCB, aliposti kupitia ukurasa wake Instagram kuhusiana na Diamond, lakini akaona haitoshi na kuweza kuzungumza tena, kwa sababu ni moja ya kitu kikubwa sana kumuona mwanamuziki kupitia Afrika Mashariki akiwa amesimama peke yake na kuweza kuitetea Afrika Mashariki. Isitoshe akiwa anachuana na wanamuziki ambao wana ushawishi Mkubwa sana kupitia barani Afrika. Kwa hiyo ni heshima ambayo Diamond ameiweka, but of course kwa upande wa Rayvanny alihitaji kabisa heshima hii kuweza kulindwa na mtu yote ambaye atakuja kama kulizungumzia hili swala ndivyo sivyo, basi amweke sawa. Kwa upande wake Rayvanny hajataja jina, lakini dedication yake imeonekana moja kwa moja kwa mhasimu wake ambaye ni Harmonize, kwa sababu watu hao wawili wamekuwa wakipeana maneno sana, kurushiana vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ila on the other side inawezekana kama Rayvanny ameamua kuchaluka, kwa sababu Rayvanny hakuwahi kuwa hivi ambavyo inaonekana kwamba kurudishana maneno na msanii mwenzie ama kujibishana. Alikuwa ni msanii ambaye mara nyingi anaonekana kuwa ni mtu ambaye ni wa amani sana. Kwa kufikia paka katika hali hii, ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa kikiendelea kumkera zaidi, kwa kuona kwamba mtu ambaye alisaidiwa na Diamond Platnumz, mtu ambaye ametoka katika namna ya kuweza kuongozwa na Diamond Platnumz, leo hii anakuwa kama akikashifu ama kuto kutaka maendeleo yote ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama vile ambavyo Ibra anakuwa akimtetea babake Harmonize, ndiko ambako Rayvanny anakuwa akimtetea babake Diamond Platnumz katika mziki, akiona kwamba kuna kitu ambacho amekifanya alafu kuna mtu kama anakuwa akikipinga kwa kuleta uswahili. Sasa what's your comment kuhusiana hili kile ambacho Rayvanny amezungumza kwamba je, ni kweli amezungumza ikiwa kama dedication kwa Harmonize kwamba hastahili kushinda tuzo za BET na ndio maana Harmonize hakuwahi kushinda tuzo hizi za BET, huku ikiwa Diamond Platnumz moja na Rayvanny wote walishawahi kushinda tuzo za BET, and of course kwa mwaka 2021 Diamond Platnumz amekuwa nominated tena katika kipengele cha Best International Act katika tuzo za BET. This is Planta Media.